Jina langu ni Hidaya Lawi, mimi ni mzazi wa mtoto mwenye mgongo wazi, lakini pia ni mratibu katika chama cha wazazi wenye watoto kichwa kikubwa na mgongo wazi. Tuko hapa leo kwenye ukumbi wa Karimjee tukiadhimisha siku ya watu wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, na leo ndio kilele chake. Tuko hapa na madaktari na maafisa mbalimbali wa serikali ili tuweze kushirikishana changamoto na mwisho tuweke mkakati wa pamoja namna ya kutatua changamoto hizi kwa upande wa wazazi, kwa upande wa vijana wenye tatizo hili, lakini pia kwa upande wa wataalamu ambao wanatoa tiba hii ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Mimi nilikuwa naiomba serikali watusaidie, na hasa namuomba mama yetu Mama Samia Suluhu. Najua yeye ni mama na hawa watoto wanaozaliwa na watu wenye ulemavu ni sisi akina mama ndio tunawapata hawa watoto. Basi kwa kipekee najua tayari ameshatuweka kwenye mpango kama ilivyokuwa yale makundi mengine aliyokutana nayo, basi na sisi tunamuomba tuweze kukutana naye ili na sisi tuweze kumueleza changamoto zetu, na sio sisi tu watu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, watu wenye ulemavu wote tunatamani tukae naye mama yetu tumueleze changamoto zetu. Tunaamini mama yetu atatusikia na mama ni mtu mwenye huruma, basi atazitatua. Lakini mwisho kwa jumla, serikali tunaiomba ili tatizo lipo kama madaktari walivyoeleza, kila sehemu wameongelea kuhusiana na changamoto vifaa tiba, gharama. Basi tunaomba serikali katika ile mipango, hasa katika Wizara ya Afya, wanapopanga katika kununua vifaa tiba, wakumbuke pia vifaa tiba hivi kwa ajili ya watoto kichwa kikubwa na mgongo wazi, shanti, katheta na vifaa vyote vinavyohitajika kwa watu wenye ulemavu. Nitoe wito kwa wazazi ambao wana watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini pia wazazi wote watoto wenye ulemavu. Unapopata mtoto mwenye changamoto yeyote, usimfiche ndani, kwa sababu utakapomficha ndani hakuna mtu ambaye atamjua na anatajua kama wewe una tatizo atakuja kukusaidia. Lakini ukimtoa nje mtoto wako, watu watakusaidia, serikali, jamii na wadau wengine. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, tusijifungie ndani tukawa tunalia, tutoke nje ili watu watuone na waweze kutukimbilia na kutusaidia. Asante.